Yule aliyetumwa ambaye ni Asaqi, kwamba nenda kamuulize mfalme, bwana, mimi sitoki hapa kwanza mpaka niupate ule utakatifu wangu, maana alikuwa anakusudia utakatifu. Nenda bwana kule kamuulize mfalme, ni ipi hali ya wanawake ambao waliikata mikono yao. Yule bwana kwa kuwa ni mjumbe hakuficha lile alilotumwa na Yusuf, akamweleza mfalme. Mfalme akawaita wale watu hao wanawake, wanawake wakakusanyika kwa mfalme. Mfalme akawauliza kwamba ni kweli nyinyi yule Yusufu ndio aliwataka nyinyi mpaka mkafikia mpaka huko kujikata hii mikono yenu? Na mfalme kauliza pale, ilhali aliyolifanya jambo lile ni Zulekha, na ajua kwamba Zulekha ndiyo aliyofanya jambo lile, lakini Zulekha tukumbuke ni mke wa waziri. Basi wale wanawake kwa ujumla wao wakakiri kwamba hatujui lolote katika uovu ambao labda ameufanya yule Yusuf. Hapo kutaka ule utakatifu, yule Zulekha mwenyewe sasa akasema haswa haswa alhaq. Zulekha bimaana asema wadaha alhaq, leo hii bwana haki imekuwa wazi. Zulekha asema haki imekuwa wazi. Aliposema vile, Zulekha akazidi kueleza. Zulekha aeleza asema kwamba yeye ndiyo aliyemtaka yule Yusuf, lakini Yusuf akajizuia na kuingia katika machafu ambayo Zulekha yeye ndio alikuwa akimtaka. Na Zulekha akathibitisha kwamba wakati Yusuf alipozungumza kwamba huyu binti alipomwambia yule mume wa huyu Zulekha kwamba huyu ndiyo aliyenitaka mimi. Sasa Zulekha athibitisha kwamba huyu alisema kweli pale aliposema kwamba hiya rawadatni an nafsi. Asema Zulekha mwenyewe atoa maelezo hayo mbele ya wanawake wenzie, atoa maelezo hayo kumwambia mfalme alikuwa yupo katika wakati ule. Sasa baadaye Yusufu akaenda kuelezwa kwamba bwana, kumepatikana kukiri kwa yule Zulekha. Mfalme aliwakusanya watu, kaenda ikaenda, Zulekha akakiri kwamba yeye ndiyo alitaka kukutaka wewe. Basi yule Yusuf akasema hilo bwana ndilo ambalo alilitaka. Kwa sababu gani? Liya'lama al-azizu anni lam akhunhu, kwamba lilitaka hilo Yusuf amelitaka hilo ni kwa sababu ili ajue yule waziri kwamba mimi sikumuhini yeye kwa mke wake bila ghaib, pale anapokuwa mbali. Ndipo tulipokomea sehemu hiyo. Sasa Qur'ani aya 53 endelea kusema, asema wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisui illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Wama ubarri'u nafsi, na siitakashi mimi nafsi yangu, siitakashi nafsi yangu. Wama ubarri'u nafsi, siitakashi mimi nafsi yangu. Inna nafsa, hakika nafsi, la amaratun bisui, ni yenye kuamrisha sana mambo maovu, ni yenye kuamrisha kwa wingi mambo maovu. Inna nafsa, hakika nafsi, la amaratun bisui, ni yenye kuamrisha sana mambo maovu. Illa ma rahima rabbi, ila yule ambaye amemrehemu Mola wangu.
ila yule ambaye amemtia hurumani Mola wangu. Inna rabbi ghafurur rahim, hakika Mola wangu ni mwingi wa kusamehe mwenye kurehemu. Inna rabbi ghafurur rahim, hakika Mola wangu ni mwingi wa kusamehe mwenye kurehemu. Thumma tawadhaa lillah, kisha Yusuf akanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tawadhaa lillah, kisha Yusufu akanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Faqala, akasema yule Yusuf. Faqala, akasema Yusuf. Wama ubarri'u nafsi minazalali, wama ubarri'u nafsi minazalali, sitakashi nafsi yangu kutokana na kule kuteleza. Azalal manake ni kule kuteleza. Kama vile sema idha zulzilatil ardu zilzalaha, manake ni kule kutelezeshwa, kuteleza. Sasa wama ubarri'u nafsi, sitakashi na sitakashi nafsi yangu minazalali, kutokana na kule kuteleza. Mimi sitakashi nafsi yangu, kwamba nafsi yangu hii imetakata moja kwa moja Yusuf, lakini asema kwa namna hiyo kwa nafsi yake kwamba labda ionekanike imetakashwa, kaitakasha yeye mwenyewe moja kwa moja, ingawaje kwa mtume yeye ni maasumu. Ndio maana asema fastahilu fi haqihi an ta'murahu nafsuhu bisui liismatihi, yeye mwenyewe ndio yuko hivyo, lakini sasa kuna kuwa muhali katika haki yake. Haki yake nani? Haki yake Yusuf. Kwa kuwa Yusuf ni nani? Kwa kuwa Yusuf ni mtume. Sasa kuna kuwa muhali katika haki yake yule mtume Yusufu kumwamrisha yeye nafsi yake kutenda uovu, ile nafsi imwamrishe yule Yusufu kutenda uovu. Kwa sababu gani? Kuna sababu sasa, liismati, kwa sababu ya kule kuhifadhiwa yeye, kuzuiliwa yeye yule Yusufu na kutenda madhambi. Tuko pamoja kwa Sasema inna nafsa, hakika nafsi, aljinsa, yani ile jinsi, ile nafsi yenyewe sasa, la ammaratun kathiratul amri, ni yenye kufanya kwa wingi maamrisho yake, ni yenye kuamrisha sana. Make nafsi kathiratul amri, wingi wa maamrisho yake, bisui, ni kufanya mambo maovu, ni kufanya uovu. Maamrisho yake ni kwenye kuamrisha mambo maovu. Illa ma bimaana man, hiyo ma ni kwa maana ya man, ma ni kwa maana ya man, maana lenyewe ile ma ikija yaja kwa vitu ma kusudia vitu, simu, daftari, si vitu gani, lakini hii ma imekuja bimaana man, kwa maana ya man. Nasema illa ma bimaana man rahima rabbi, ila yule ambaye amemrehemu yeye Mola wangu, faaswamahu, akamuhafidhi, faaswamahu, akamuhafidhi, faaswamahu, akamuhafidhi. Yule ambaye amemrehemu Mola wangu akamuona ile taila, maana yeye Yusuf huwezi kwamba yeye asirehemiwe kwa yeye ni mtume, manake Kama wapo wa kurehemewa, basi Yusufu na yeye yumo huyu. Ndio maana nasema illa ma rahima rabbi, ila yule ambaye amemrehemu huyo Mola wangu. Yani faasamahu, kisha akamhafidhi Abraham, alafu akamhafidhi. Ndio yule mtume wa aina yote tunasema ni maasum. Mtume ni maasum. Hii migongano hii ambayo saa nyingine inapotezea muda. Kuna kitu chaitwa maasum. Maasum maana ni aenda kwa mtume. Mtume yeye ndiyo maasum, mwenye kuzuiliwa kutenda dhambi mundu swigharihi, kutoka udogo wake mpaka kule kwenye ukubwa wake. Mwenye mtume yeye anahifadhiwa dhambi, yani hatendi dhambi, yani maasumu min irtikabi dhunubi, yeye ni mwenye kuhifadhiwa na kutenda dhambi toka udogo wake mpaka ukubwa wake. Mtume hatendi dhambi, na ndio maana wote katika makozi yao hawa kuna vitu ambavyo vitakuwa vyapelekea kwenye uovu uovu, wao wanaepushwa navyo. Vinakuwa vipi? Hata tukisoma sira ya Bwana Mtume katika, hata ukiangalia katika Nurul Yaqini fi sirati sayyidil mursalin, wakuta Mtume alipokuwa mdogo alikuwa apenda kujitenga na mambo maovu. Nabiullah Yusuf kama vile tulivyoona alipokuwa mdogo ndio hivyo hivyo tu, yeye mazingira yake akaribii kutenda tenda mambo ya hovyo hovyo, ndivyo alivyokuwa. Kwa sababu gani? Yeye ni maasumu. Lau kama itatokea akitenda dhambi, sasa ile sifa ya maasumu kwake itakuwa haiko. Ili iwepo lazima azuiliwe kutenda dhambi. Ndio sifa za mitume ambazo sasa mizozo wakati mwingine ndio inakuja na kwenye hawa maswahaba. Wewe unavyomtakasha swahaba, maswahaba wote ni waadilifu. Utaulizwa, je, swahaba ni maasumu? Ha? Wao hoja wanazotembea mashia maana, je, huyo swahaba ni maasumu? Yaani kwamba swahaba hatendi dhambi? Akuuliza wewe. Ikiwa kwamba atenda dhambi, kwa nini wewe watakasha wote? Na atenda dhambi. Sasa kwa nini wewe watakasha? Na aliyekuwa maasumu ni mtume. Ha? Saba bwana wale ni mjitahidi. Sawa, mjitahidi akosea, akosei. Swala tu kuna pale pale. Kama ukisema bwana ni maswahaba mtume bwana hawakosei. Kwani yeye ni maasumu? Yaani hoja na pale pale, huyo sahaba je ni maasumu? Kama ipo aya ya kusema sahaba ni maasumu, anapanga tupe. Sawa eh? Sasa Nabiullah Yusuf alayhi salam yeye ni maasumu, yani kahifadhiwa na kule kutenda dhambi. Nasema illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim, hakika Mola wangu ni mwingi wa kusamehe mwenye kurehemu. Inna rabbi ghafurur rahim, hakika Mola wangu ni mwingi wa kusamehe mwenye kurehemu. Tuko pamoja? Na huko asema hiyo nafsi ni moja tu kwa mtu, lakini sasa ina sifa nyingi, wala ha sifatu. Hiyo nafsi inakuwa ina, lakini nafsi ni hiyo moja, lakini ina sifa nyingi hiyo nafsi. Cha kwanza kabisa, nafsi kazi yake inakuamrisha wewe kwenye kutenda mambo mabaya mabaya, ndio nafsi ilivyo. Ndio maana hii ya sasa hivi tunavyoambiana kwamba hapana hizo jihadi za watu kulazimishana kushika mapanga asu na kushika mabunduki uende ukapiga. Jihadi hiyo haipo bwana, haipo bwana. Tukizingatia kwa sasa jihadi hiyo haipo. Kama waitaka wale wa Palestina, tutafute sababu yao kwamba kumbe wana udini, kuna udini katika hizo sababu zao. Basi kama wataka nendeni, kama jihadi mtaka jihadi, nendeni mkawasaidie Palestina. Isiyo kwamba mtu aje tu akufungasha wewe twende Somalia tukapigane, si kufanyaje, wewe ukadumbukia tu. Api wapigana kwenye nini? Kuna jihadi ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake.
Sasa wewe sasa hivi jihadi unatakiwa wewe jahidi nafsaka, pigana jihadi na nafsi yako tu bwana, sio uanze bwana wewe bwana, wajua Waislamu mtu aonewa katika nchi yetu, kufanyaje bwana? Wewe mwenyewe Uislamu waudhorotesha wewe mwenyewe wauweka nyuma, alafu ndio ukatafuta sababu kwamba tuonewa katika nchi yetu. Waonewa na nani? Anayekuonea wewe.